Niseme kwamba leo ni siku ya pekee kwa maana ya kwamba klabu yetu ya Panorama imeweka kambi hii maalum kwa ajili ya kina mama pamoja na watoto kupata fursa ya kufanyiwa ukaguzi na madaktari kwa matatizo mbalimbali walionayo. Lakini niseme pia kwamba Lions Club Panorama wamekuwa na utaratibu kila mwaka kuja katika hospitali hii na kuweka kambi kama hii, na inafurahisha kuona kwamba mahudhurio ni makubwa, kwa maana wengi wameitikia wito, kina mama wengi wamefika hapa na watoto wao, kwa moja kwa moja watapata fursa hii. Niseme kwamba Lions Club imekuwa mstari wa mbele katika kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali nchi nzima. Sisi tumekuwa tukishiriki katika kambi za aina hii kwa shida mbalimbali. Kuna kambi za afya, nyingine za mambo ya elimu, nyingine kuhusiana na maji, mazingira. Niseme kwamba tumekuwa mstari wa mbele sambamba na juhudi za serikali katika kuhudumia jamii zetu. Lakini pia nitoe wito kwamba wanachama wa Lions Club kwa Tanzania tupo takriban 600 hivi, lakini bado tunahitaji kuwa wengi ili kuweza kuhudumia jamii zetu vizuri.
Jina langu ni Bi Zanana Omar. Natoa shukurani zangu za dhati kutoka moyoni kwa kundi hili lililotusaidia matibabu, ambayo wengi walikuwa na shida mbalimbali, walikuwa wengine wanashindwa labda kipato, wengine hata walikuwa hawakupanga, lakini kutokana na mwaliko huu wengi tumeshiriki na wengi wamejulikana shida zao na wengi tumepata matibabu. Huduma yao kwa kweli ni nzuri, wametukirimu vizuri na pia wameonyesha mfano mzuri. Kama makundi yataiga mfano huu, unaona itakuwa ni kitu kizuri sana. Ni kitu ambacho hatukutegemea, lakini kwa bahati nzuri kimetokea na kimetusaidia. Kwa hiyo tunashukuru sana, na natoa shukurani kwa niaba ya kundi lote tuliopata huduma hii. Tunashukuru sana na tunaomba Mungu awasaidie ili waweze kusaidia tena.
Kwa jina naitwa Fatuma Sango, ni mkazi wa Temeke, ni memba wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Tanzania. Tulipata mwaliko wa kuja kushiriki kwenye check up ya afya na hii club, kwa tumekuja tumepata huduma nzuri, tunashukuru. Wito wangu kwa watu wengine wakisikia mialiko kama hii wasisite kushiriki, kwa sababu unapata faida nyingi, unatibiwa, yani unaulizwa matatizo yako, unasaidiwa pia kupewa hata ushauri, maanake matibabu sio tu paka dawa, ushauri pia ni tiba. Kwa hiyo pia hata ushauri dokta anatoa, kwa hiyo inakusaidia.
Nimetokea pia kwenye Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Tanzania. Tupo hapo kwa sababu ya huo mwaliko tulioupata. Nawashukuru madaktari wote, yani kwa ujumla, kwanza huduma zao nzuri, yani wanakea mgonjwa. Ukiingia kwa daktari anakusikiliza vizuri, yani anakuuliza maswali mengi ambayo hata mwenyewe ulikuwa hujayafikiria, anakusikiliza vizuri. Mimi nilikuwa nimemleta hapa mtoto amehudumiwa vizuri, daktari anamcheki vizuri, yani kila sehemu. Na kama haina haja ya dawa anakuambia kabisa ugonjwa huu una dawa, sio kama daktari wengine wenyewe anakupa tu midawa midawa. Kwa hiyo nimepata msaada.
Unatoa wito gani kwa mashirika mengine?
Wajitolee kama walivyojitolea, kwa sababu sio kila mtu ana uwezo wa kupata kuafford haya matibabu yanayotolewa. Kwa sababu sasa hivi matibabu mengi ni gharama kwa watoto wadogo, sijui wanawake wenyewe wanatoa for free.